Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunajifunza jinsi ya kutengeneza mayonnaise. Ni process kidogo complex, lakini nitawafundisha njia ambayo mimi nimeweza kuimudu ama kuimaster. Tutaanza na jagi safi na ndani ya jagi tutaweka yai moja. Hili yai hakikisha hujalikoroga na kiini kisivunjike, sawa sawa, kuwa makini. Tutaweka pia maji ya limao, ili ni nusu limao. Usikoroge chochote, weka tu, endelea. Tutaweka chumvi kama nusu ya kijiko cha chai. Tutaweka pilipili mtama ama pilipili manga kifinyo kimoja, na tutamalizia kwa kuweka mafuta ya kula robo tatu ya kikombe, sawa? Sasa najua kidogo mafuta ni mengi, lakini msiogope. Tunaenda kufanya miujiza hapa. Ngoja uone. Sasa hapa tutaenda kutumia blender yetu ya mkono kama hii hapa. Hakikisha una blender ya mkono. Usitumie kitu zaidi ya blender ya mkono, sawa? Kwa utaenda kuingiza blender yako mpaka mwisho, na utakachofanya unabonyeza alafu unaachia. Kama unataka kupulse, unabonyeza achia, bonyeza achia, bonyeza achia. Unaona chini inavyoanza kuja na nili mayonnaise. Kwa hiyo ukiona imeshaanza kuwa nyeupe hivyo, bonyeza achia, bonyeza achia, afu ongeza spidi, mwisho endelea kusaga moja kwa moja kama hivi. Kama hapo sijaachia tena, nasaga moja kwa moja, mnaona? Taratibu. Yai wapi? Mafuta wapi? Mayonnaise hiyo hapo mnaiona, taratibu. Sasa kawaida mafuta na yai havichanganyiki. Ile limao tulioweka, maji ya limao ndio imesaidia kutengeneza hii mayonnaise, sawa? Hii process inaitwa emulsion. Sasa kuanzia leo natumaini tena hatuendi kununua mayonnaise dukani, sawa? Si mnaona? Rahisi kweli kweli kutengeneza. Lakini nisiwe muongo niwaambie. Nimeshaharibu mayonnaise nyingi, nyingine zimetoka maji, nyingine kama mchuzi wa mayai, tabu tupu. Mpaka nimeweza kuimudu. Mungu ni mwema. Kama una blender, kuna jinsi ya kutengeneza na mkono, lakini nimeshindwa kuonesha leo kwa sababu kwa kweli hiyo njia nimefeli dada yenu. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, mayonnaise yetu iko tayari, sio uji kama mnavyoona, ni kama mayonnaise nzito, si mnaona? Sio uji, sio kama unageuza ipi inamwagika kama mchuzi, hapana. Iko tayari. Ngoja nichukue kijiko hapa niwaoneshe vizuri. Najua wengine matomaso hapa kama mimi. Mpaka uone ndo muamini. Kwa hiyo mnaona, umeona? Eti ina tofauti gani na ya dukani? Unaweza ukaweka kitunguu saumu, unaweza ukaweka limao kidogo kuiongezea uchachu, lakini all in all mayonnaise iko tayari. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Usisahau kufollow, kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. See you next time.